Mwaka 2025 ndio huwa hapa umeingia na kila star ameamua kufunga mwaka kivyake, na leo tutapitia baadhi ya mastaa tuone walivyofunga mwaka. Tutaanza na familia ya Hamisa Mobetto. And of course mamake amemwandikia ujumbe mzito kweli kweli na ameposti recap ya matukio ambayo yashawahi kutokea ikiwemo kupewa gari na mtoto wake, na amemshukuru na ameandika kawaraka fulani hivi. Mimi nataka nikusome japo kwa ufupi and then tutaenda kwa mastaa wengine tuone jinsi walivyofunga mwaka. So mamake na Mobetto ametupostia hii picha hapa, I mean hii clip ya video ikionyesha party fupi iliyofanyika, imeonyesha zawadi ya gari kama mlivyoona na maakuli kama yote. And then akawa ameandika kwamba mwanangu kipenzi Hamisa Mobetto, kila siku ninamshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya thamani aliyonipatia ya kuwa mama yako. Tangu ukiwa mtoto mdogo umekuwa na moyo wa kipekee sana, mwenye kujali, usiye na madai wala malalamiko, kila wakati ukifikiria wengine kabla yako wewe mwenyewe. So ujumbe alioandika ni mrefu kweli kweli, na mwisho wa siku amemshukuru sana na kujivunia mtoto wake Hamisa Mobetto. So huyo ni mama Mobetto, na mwisho kabisa akaandika kwamba nakupenda sana mwanangu, tukiwa tunaingia mwaka mpya 2025 na kuombea heri na baraka tele kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia na kukupigania mama yake na mama. So huyo ni mama yake na Hamisa Mobetto, yeye ameamua kutoa shukrani zake za dhati kabisa. Next tunaye mwanadada Rose Ndauka.
Hii hatari, watu wanashia picha washare.
Yeye ameamua kufunga mwaka kwa kuachia EP yake, na EP hii bwana imetroliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakidai kwamba Rose, hebu achana na mziki bana, yani kila kitu kinakataa, kuimba hujui, muonekano wa kupanda stejini na kufanya rap kikweli unakataa. Watu wamezungumza maneno mengi sana, lakini uzuri ni kwamba Rose hajali, mumewe anamsupport kinoma noma, na mwisho wa picha Rose anajiamini kupitiliza, ndio kitu ambacho kinamsaidia kuweza ku keep pushing mziki wake. Na kuna baadhi ya watu pia wamemtia moyo na kumwambia kwamba kila mtu anaanza akiwa hajui. Bwana, jinsi unavyoendelea kupata experience ndio unaendelea kuwa mzoefu. Lakini pia tunaye huyu hapa socialite, ni mwanadada influencer kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni mfanyabiashara anaitwa Resti. Yeye ametupostia hii video fupi akituonesha yeye pamoja na familia yake yote kwa ujumla wakiwa wanafurahia sana sana baada ya kuona mwaka. Kupitia ukurasa wake Haji Manara ametupostia picha hizi zikimuonesha yeye katika sherehe akiwa na mke wake Zailisa, na kama mnavyoona ni picha tofauti tofauti ambazo zilipigwa mwaka jana, na kitu ambacho Manara ameshukuru sana ni the way ambavyo ameweza kusurvive na kuvuka katika mwaka huo wa 2024, maana watu wengi sana walikuwa wanazungumza mengi kwamba hii ndoa itafika mbali, tumezoea Manara na waga anaachana, lakini leo ameweza kuvuka mwaka na mke wake yule yule. So baada ya kuposti hizo picha, Manara akawa ameandika kwamba alhamdulillah, tunaupindua mwaka mke wangu. Haikuwa rahisi hata kidogo, tulisemwa sana mitandaoni kwamba hatumalizi mwaka 2024, tukatukanwa na kudhihakiwa mno, na wengine walitupatia siku 100 tu za kuishi kama mume na mke. Tulikuwa tukiamka asubuhi tunaulizana leo kimeandikwa nini huko na waja. Mbaya zaidi tulikuwa tukipigishwa shoti mno kwa baadhi ya hadithi zao za kutunga. Haya nyie magenda heka mliokuwa mkitutabiria anguko letu, waganga wenu wanasemaje huko? Mliojipa umungu mtu, mna hali gani kwa sasa? Vipi maisha yenu huko mtaani yanaendeleaje? Okay, karibu nyumbani. Mimi na mke wangu tumeandaa tafrija fupi ya kifamilia ya kuaga mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025. Nyie ni sehemu ya familia hii pendwa. Njoeni tuchome mbuzi na kuku. Pie, mmekuwa wadogo kama panado za Kirusi. Akamaliza kwa kusema and be happy new year 2025 kwenu wote in advance. Uwe mwaka wa baraka zaidi na wenye baraka, fanaka na amani. Akamtagi mke wake mpendwa kabisa Zailisa, na maisha mengine sasa yaendelee. Amekuja kuwa chamba. Kwa kifupi ni amewashushueni nyie nyote ambao mlikuwa Mnasema kwamba wataachana, wengine wakawa wanaandika taarifa ambazo zilikuwa zinawagonganisha na kuwafarakanisha, lakini Mungu amekuwa upande wao na hatimaye wamevuka mwaka pamoja. Nyumbani kwa Diamond Platnumz nako kumechangamka kwa sababu watoto wamekutana tena kama ilivyo kawaida. Kwa Mama Dangote katika kila holiday wajukuu zake wamekuwa wakikutana na kuenjoy, kufurahi na vitu kama hivyo. Hupenda kufurahi na wajukuu wake, so kina Tiffah wakawa wamekuja, watoto wa Esma wote wako hapo wana enjoy life na bibi. Bwana bibi ndo amekuwa akiwarekodi hizi videos. Mimi najiulizaga swali moja, waga anaongea lugha gani na kina Tiffah?
She will help us get there.
Binafsi I don't know, lakini nadhani kutakuwa tu kuna njia ya kucommunicate. Lakini pia Mama Dangote bwana ametupostia midolari hapa na ametokea kawimbo kazuchu kuvuka mwaka hiyo.
Mbaya alafu hauna hela, ni mara 10 ungekuwa kijuso alafu ungekuwa na hela.
Yes, so Mama Dangote ameposti yako ka clip ka wimbo and then akatupostia midolari ikimwagwa na Diamond kwake. Kwa hiyo miaka yake hii ya uzeeni kiukweli imekuwa ni miaka ya baraka sana, kwa sababu Mama Dangote amekuwa ni mama wa star mkubwa zaidi East Africa, star wa kimataifa. Kwa hiyo ni mama ametuletea baraka huyu jamani. Kwa hiyo amefunga pia mwaka wake vizuri kabisa. Ametupostia vitu mbalimbali akituonesha maendeleo kifedha, kifamilia na vitu vingine.
Hello my good people. Habari my good people. Well, it is me, your girl Zuchu from WCB Wasafi Label. Na niko hapo kuwa wish a very happy new year. I know kuna vitu vyako umepanga mwaka huu 2024.
Anyway, so Zuchu yeye ametupostia tu hii wish ya Happy New Year, lakini katika hii wish yake mimi nimependa muonekano wake sana, amependeza sana, makeup iko on point, rangi yake ni rangi ya kuvutia sana kwa mtu ambaye anaelewa nini maana ya uzuri, urembo, beauty, lazima aone hii ngozi ya Zuchu iko na rangi fulani vipoa. Lakini kwa wale wenzangu na mimi wasioelewa nini maana ya uzuri, nini maana ya urembo, atakwambia mtu mwenye rangi ya brown sio mzuri. Kuna comment moja nilikuta ikimtroll Zuchu, akasema Zuchu hafai kuacha tumbo nje kwa sababu tumbo lake ni jeusi. I was like, what? Yeah? Education is illegal or what? Ah? Nikasema sawa, haina shida, lakini huenda Zuchu akawa mrembo kweli kweli kuliko huyo aliye comment hicho alichokicomment. So Zuchu ametoa wish yake ya Happy New Year kwenye hii video na imepostiwa na WCB Wasafi. Ukitaka kusikiza mpaka mwisho waweza kwenda hapo katika page ya WCB Wasafi. Wakati huo huo, Gigy ameachia goma lake DC track ameitoa ya kuwa DC wale watu watatu ambao alikuwa anachambana nao juzi. And of course hii ni next video ambayo nitakuja kukuelezea ama tutakuja kufanyia recap wimbo wa Gigy ambao amemchamba Anko T, amemchamba Nai, amemchamba na nani na Niffer pia humo ndani. So yeye amefunga mwaka na ukorofi kama kawaida. Wanakuambia kama this year tuna bifu, usitegemee kwamba tutasameheana, tunalibeba to the next year. And of course nimeona hii pia amepost Esha Buheti anasema kwamba kama mwaka huu tulikuwa tuna bifu, basi tegemea tunalibeba bifu letu to next year. Lakini Nandy ametupostia picha yake hii hapa, picha mpya zikimuonesha katika pozi fulani vya amazing na outfit moja kali sana. Japokuwa hii outfit kidogo, jamani, hivi Gigy si ndo alifungiwaga na outfit ya design hii? Anyway, so Nandy ameandika ujumbe mfupi sana akiambatanisha na picha ambayo hizo nywele dadako ndo nywele za Anko T za milioni 11 hizi. Anyway, ameambatanisha na ujumbe unaosomeka kwamba Happy New Year lovers, kama umeuona mwaka na afya njema type amen. Thank you for the support 2024 2025, arise and shine. So huo ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Nandy na ni ujumbe wa kuweza kufungia mwaka. Lakini pia Rayvanny yeye amesema kwamba sasa jichanganye, usiforce 2025, hatutaki lawama, Happy New Year my people. So huyu ni Rayvanny na hii ndio outfit yake ya mwaka mpya, na ametuwishi hivyo akituambia wewe jichanganye tu, usiforce, uone kama utatoboa. Na mtu wa mwisho ni Elizabeth Michael, and of course yeye ametupostia hii before Christmas na ame include holidays zote, akasema happy holidays. So siku hizi Eliza amekuwa yuko busy, ameacha kuposti picha za holidays. Like what? Nakumbuka last year alitupostia picha za Christmas, tulienjoy nazo, but this year najaribu tupite kwenye ukurasa wake tuone kama hata aliposti picha photoshoot za Christmas. Tumezoea sana kuona akitupostia hizo pictures katika holidays kama hivyo, lakini this time 2025, hiyo ilikuwa ni Novemba, naona hakuna kitu ambacho ameposti. Instead ameposti trailer ya movie yake mpya. I hope anaiachia 2025. So guys, hiyo ndo ilikuwa 2024 na mastaa wetu pia wamefunga mwaka na picha, jumbe mbalimbali, vichambo kama ambavyo mmeweza kusikia. Sasa next video nakuja kukuchambulia ngoma ya Gigy Money, lakini pia nitakukumbusha kuhusiana na bifu lake na hao ambao wamewataja katika hiyo nyimbo, sababu, chanzo cha hilo bifu. Japokuwa kuna za ndani kabisa za chini ya carpet zinasema kwamba kuna sababu moja, na kama mnavyojua watoto wa mjini wanaishi hawa watoto wa mjini hawa mastaa wengi wanaishi kwa sababu ya matajiri, eh? So chanzo cha ndani kabisa kuna uwezekano mkubwa ikawa ni tajiri fulani hivi, ambapo Gigy sasa hivi amekuwa close naye sana, afu hawa wengine imekuwa design kama wamewekwa kando hivi. Sasa wamekuwa kimdisi sana. Gigy aliposikia hizo disi zao akamind, akapanic, akaingia live, akatukana, akaongea aliongea, mwisho siku ikawa imeleta ligi moja kubwa sana. So twenzetu katika next video utapata kusikia yote A to Z kuhusiana na Gigy.